Kwa hizi changamoto ambazo sasa hivi zipo ndani ya chama Chadema na hata kwa takribani kwa wale wadau wakubwa zaidi ambao wamekuwa na makadirio ya kuweka utabiri ndani ya chama Chadema kwamba kesho na kesho kutwa basi ule mfumo wa Tanzania kuingia katika umiliki wa chama kimoja basi huenda ikawa ni wakati wake sahihi, kwa sababu nikufahamishe kwa fakti moja ambayo sasa hivi inaendelea kuishi ndani ya taifa la Tanzania. Chama Chadema kadiri siku inavyoendelea kwenda, manake baada ya kutengeneza na kuweka nguvu pamoja pia na jitihada zaidi ya kuweza kukisimamisha chama vizuri, basi ndo kwanza kinaendelea kuwa weak kadiri siku zinavyoendelea kwenda, yaani udhaifu unazidi kuonekana na unaendelea kuwepo tena kwa kuendelea kuwa na mikanganyiko kwa viongozi wao kwa wao, yaani kabla ya wao wapinzani wao kuweza kuwa challenge, bali tayari changamoto zimeweza kuonekana wao kwa wao hawaelewani. Kama hili la sasa na tetesi ambayo inawafanya viongozi hawa wawili waweze kuingia kwenye uhasama kati ya mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe pamoja pia na makamu wake Tundu Antipas Mughwai Lissu. Yaani kesho na kesho kutwa kinachoendelea kutabiriwa ni kwamba wote hawa wawili basi nafasi yao pekee itakuwa ni kurejea ndani ya chama cha CCM na kuweza kuunganika na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu kama chama kitaendelea kudorora na siku zinavyoendelea kwenda, manake ni sawasawa na kazi bure na hakuna ambacho kitaendelea kufanyika ndani ya chama, bali itakuwa tu ni maneno maneno, lakini pia kuweza kupiga hatua na kutengeneza ile challenge ambayo watu wengi wamekuwa wakitegemea kuweza kuiona katika chama cha Chadema na chama cha CCM, ambapo tumeweza kuzoea kwa miaka ya nyuma kuweza kuwa na challenge nzuri ya kisiasa na kiitikadi na hata katika hoja kipindi cha uchaguzi. Cha msingi tukutane kwenye comment. Ni HATUBOI Media.